Cheka nini? Najua fika kabisa mmeniudhi kenge nyinyi.
Mkuu, kazi yako imeshakwisha.
Kilo, usinifanye mtoto mdogo, najua fika kabisa ulichofanyiwa.
Mkuu, kwani kimemramba?
Pato, acha tantara nyingi, wakati pia wewe uliniongopea.
Unaona aibu sana.
Samahani sana mkuu, mimi nilikuwa sijipanga na dhana kamili.
Kilo, acha upimbi kujipanga na dhana, kwani wewe ni mwanajeshi?
Nimefanya kosa mkuu.
Nipe nafasi kwa mara ya pili ikiwa nimejipanga aone mambo moto.
Sikupi hata sekunde moja, tayari ushapoteza nafasi yako. Sawa?
Na mimi je?
Tayari nyote mshanikosea, kwa hiyo hakuna mwenye atakuwa mwanachini wangu.
Lakini mkuu, naweza jaribu tena.
Hamna kujaribu, shebedu wewe, tuondokeni sasa.
Carlos, umeamuaje kuhusu shamba lenu?
Lazima nifanyie.
Kamwelezee binamu wako Elba, huenda akakusaidia.
Hilo pia neno nitalifanyia kazi.
Na usiogope kumwambia kuwa huo mchawi wamjua.
Lazima ajue ndo achukue hatua.
Vizuri sana, wewe fika huko, tutaonana baadaye.
Mkuu amekosea sana.
Ndio, kutupokea kama watoto.
Ameniudhi sana kama ajui.
Mwacha aende mwenyewe pia yeye akasikizie uzito.
Mimi sioni nikienda kilingeni.
Yaani haoni tunavyomtumikia.
Cheki, nataka tufanye jambo po.
OG Panda Beats.
Mchaka mchaka, mchaka mchaka. Branka, kama wewe ni kidume cha mbegu, jitokeze kwenye ulingo wa mapambano. Nimefika ulipo, jitokeze. Yaani umeona ujilete mpaka huku, kweli wewe ni kishipa. Mimi sio kama wale waliozidi nguvu, sawa?
Acha kujinadi, ujue uko wapi hapa wewe.
Kokote mimi niko natawala, kwa hiyo fanya utakavyo.
Wewe sina haraka na wewe, maana najua nitakupata wapi.
Ulikuwa unajinadi, sasa toka humu ndani ya chupa nijue kama wewe kweli ni mwanaume.
Yaani ulikuja kilingeni mara moja alafu ukatoweka ghafla.
Samahani, nilipatwa na dharura mara moja.
Ndio ikakufanya usiage unakokwenda.
Nilisahau maana nilikuwa nimechanganyikiwa tena sana yani.
Acha kuchezea hichi chama, sawa?
Nimekuelewa mkuu.
Kwa sasa hii hatuna pingamizi tena.
Ukimaanisha nini haswa?
Ile Branka mwenye alikuwa asumbua sasa makazi yake ni ndani ya chupa.
Hongera sana mkuu, kweli wewe si wa kuchezea.
Ndio, na tutaonana baadaye, sawa?
Sudi, leo ni ile siku ambayo Raji atatamani ardhi mmeze.
Yaani ataona mawenge.
Tutakapochukua hii miliki yake, basi atakuwa na nguvu nyingi.
Sisi ndio tutakaomtawala.
Acha nazenga gadu zangu ili miliki yake ije.
Kulikoni? Gongo la Mboto aliko.
Liko, lakini kuna chupa na sijui ni ya nini.
Usiogope, vilote vyote nje.
Hapo umesema aweza kuwa pia hiyo chupa iko na nguvu zake.
Kabisa, cheza kama wewe.
Baki na hiyo chupa ukaifungue, mimi lete hili gongo la mboto nikalifiche.
Na usifiche mahali kwa kizembe.
Usihofu, hakuna atakayejua.
Hivi nani kachukua gongo la mboto? Hebu acha niite kidonga changu. Nilijua tu fika ni hawa. Afadhali wangechukua gongo la mboto, lakini hawa vijana wamechukua chupa niliyokabidhiwa na mizimu. Hawa vijana wawili wanataka kunikosanisha na mizimu, sijui hata nianzie wapi.
Ah, raundi hii wamegusa pabaya, acha vilio vikatande kwao. Sasa naona wakiita maji mma.
Dada, wafanya nini na mpuzi hapa?
Modi, chunga kauli yako.
Huyu ni mpenzi wangu, kwa hivyo wewe jipe shughuli.
Eti jipe shughuli, siwezi kuacha ubaki na uraji.
Modi, tulia, kwani ulikuwa utamua wewe dadako?
Hata mimi wanishangaza. Ama wewe Modi, wataka we mpenzi wako nikuachie?
Eti nini? Yaani dada umefikia kiwango cha kunijibu hivyo?
Achana na mapenzi yangu, sawa?
Sawa Raji, kazini nitambie pia hapo nitambie. Ujue umechokoza nyuki.
Modi, usiniuzie uoga wakati wewe kazi nilikufundisha mimi.
Sawa, tutaona raundi hii nani zaidi.
Ni kazi gani wewe ulimfunza Modi, Raji?
Ah, si kazi ya muhimu, ni ya kubebea watu maji tu.
Je, nani kanipaka unga?
Hata mimi sijui, lakini cha msingi tuko hai.
Leo ni tarehe ngapi? Maana ilikuwa nataka kukutana na Hanifa.
Acha tarehe, hata leo sijui kama tuko siku gani.
Hii ya leo kali sana, hata sijui shati yangu imeenda wapi.
Mambo yamebadilika, kwani sisi tulikuwa tuko wapi?
Sijui kwa sasa. Wewe nenda kwenu, tuonana kesho.
Sleepless Beats.
Sleepless Beats.
Mimi ama huyu Raji?
Acha utani, kwani shemegi yangu ni nani?
Labda umenifananisha.
Nakujua vizuri, ni wewe.
Tulia dogo, ujulikane sanda zako poa.
Siongei na wewe, naongea na shemegi yangu.
Shemegi yako yupi na hakujui?
We kijana, achana na mimi kabisa.
Ni sawa, lakini ipo siku utanitafuta.
Utafutu na mtu mpenzi, tuondoke zetu.
Wazazi wangu marehemu, baba na mama yangu mzazi hawapo duniani. Bibi kampasa bebe jukumu, bila kujua kanifundisha elimu ya kizani. La haula wala kwata, nami nikaishika, usiku nkawa naruka, kweli kuanga hakuna rika. Siku namuona bibi ananishikia mfuko wa tunguli, anasema inabidi ni urithi mimi, sitaki nirithi mikoba, mbona wenzangu wanarithi magari,